Ni huduma hii ambayo sasa tumeizindua rasmi hii ya sehemu hii ya kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo. Ninapenda kwanza kabisa kuwashukuru uongozi wa hospitali kwa kuleta jambo hili, ubunifu ambao basi umewaalika hawa kuja kuhudumia na kuja kuwekeza hapa. Tunawashukuru hawa Africa Health Network kwa utayari wao kuja kuwekeza katika maeneo haya. Sisi hatuko sana mjini. Wengi wanaotoa huduma hizi wamejikita katika maeneo ambayo ni rahisi kufikika kwa huduma mijini zaidi, lakini sasa hawa naona wamepanua wigo mpaka wamefika maeneo kama haya. Tunawashukuru kwa utayari, lakini pia wakuja huku, lakini pia wa kushirikiana nasi kutoa huduma kwa watu. Ni kweli kama ulivyosema, huduma hizi zimekuwa changamoto. Wako watu wengi ambao wanasafiri sehemu za mbali. Mwaka jana niliingia hospitali ya Benjamin Mkapa nikihudumia na kubariki eneo lile la dialysis mle ndani. Nikakuta wagonjwa wanne wa hapa, na wenyewe wakawa wanahimiza kwamba hivi ni lini huduma hizi zitasogezwa. Kwa hiyo nadhani kwa kiasi fulani changamoto angalau ile ya kwenda mbali inaanza kupunguzwa, kusaidiwa kwa wale ambao wanahusika. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuzileta karibu kwa hapa, kwa Haydom pamoja na maeneo mengine. Naomba wote tunaohusika basi tuitoe kwa ukarimu inavyowezekana, ili hawa ambao wana mahangaiko, changamoto za figo kwa kweli zinawapeleka watu chini kiasi kwamba wanakosa faraja, mahangaiko, matumaini. Tuwasaidie wafarijike kwa kupata huduma katika mikono ambayo inaonyesha ujirani mwema, ukarimu fulani na faraja. Lakini zaidi ya hayo, wakati mwingine pia kuwashirikisha wale wengine ambao hawajafahamu, wafahamu kwamba huduma hizi zinapatikana.
Mimi naitwa Dr. Ringo Mtei, ni Country Director au mkurugenzi wa Africa Healthcare Network. Kwa kifupi kuhusu Africa Healthcare Network, ni kampuni ambayo imeanza mwaka 2015, ilianzia Rwanda na mwaka 2017 ikafika Tanzania, na tunatoa huduma katika nchi nne, kwa maana ya Tanzania, Rwanda, Kenya pamoja na Zambia. Na kwa sasa kwa nchi zote hizi tuna takribani jumla ya vituo 60 vya kusafisha damu, na inatufanya kama Africa Healthcare Network kuwa kampuni ya kwanza kwa Afrika kwa ukubwa na kutoa hii huduma ya kusafisha damu kwa wagonjwa wa matatizo ya figo. Kwa hapa Tanzania, Baba Askofu, tuko na vituo 22 na vimesambaa katika mikoa mbalimbali, na asilimia kubwa ya hivi vituo viko chini, tunaingia ubia na hospitali za kanisa kwa tuseme asilimia 80, lakini kwa hapa tulianza kuwa na huduma pale katika hospitali ya Haydom, lakini pia tumekuja tena kuwekeza hapa Dareda kwa kituo chetu, lakini kwa jumla sasa tutakuwa na vituo takriban vitatu kwa hapa Manyara. Na huu tuliweza kufanya mkataba wa kuingia ubia kuweza kutengeneza hichi kituo mwaka 2023 mwishoni na kuweza kuanza ujenzi mwaka jana, lakini pia kulikuwa kuna changamoto mbalimbali pamoja na usajili, na sasa hivi tumeweza kufanikiwa kuweza kukisajili kituo hichi. Kituo hichi cha kusafisha damu kina mtambo wa kuweza kuchuja maji kwa ajili ya kuweza kwenda kwa ajili ya kutoa huduma kwa wagonjwa, lakini pia kina mashine zile ambazo zinatumika katika uchujaji wa damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo, lakini pia tuna madaktari pamoja wa madaktari kwa maana daktari bingwa, madaktari wa kawaida pamoja na wauguzi ambao wanatoa huduma kwa hao wagonjwa wetu. Kwa sasa hivi tumeanza huduma, lakini tumeanza kwa kutoa huduma kwa wagonjwa ambao wanalipa cash. Tuna so far mpaka sasa hivi tuna mgonjwa mmoja, na tunaendelea katika utaratibu wa kuendelea kupata usajili wa bima ya taifa ya afya ili kuweza kuruhusu kufanya hizi huduma.
Baba Askofu, ni kwamba tatizo la sugu la figo linaathiri watu wengi, na katika mkoa huu wa Manyara kuna watu wengi ambao wamepata hili tatizo la figo, na kwa maana kwamba wengine imebidi wamelazimika kuweza kuondoka katika makazi yao kwenda katika miji mingine kama Dodoma, Arusha, hata wengine wamekwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kupata hii huduma, kwa sababu pia hii huduma ilikuwa haipatikani. Tulipoweka karibu, pia kuna ambao walibaki, walirudi, lakini pia bado wagonjwa wanatumia umbali mrefu sana kusafiri kupata hii huduma. Kwa sasa hivi kwa Babati kuna wagonjwa ambao wanatoka hapa wanasafiri kwenda mpaka Arusha kila kwa siku, kwa wiki mara tatu kwa ajili ya kupata hii huduma. Kwa hiyo inawaletea usumbufu, wanashindwa kufanya pia shughuli za uzalishaji, lakini pia ni gharama ya usafiri na mambo mengine. Sisi kama Africa Healthcare Network pia tunajitahidi kuweza kuwapa support hawa wagonjwa waweze kufanya hizo sessions za dialysis, lakini bado tunapata hiyo changamoto. Na wengi ambao wanatoa wanalipa kwa fedha, pia inakuwa ni ngumu kuweza kupata huduma nyingine. Japo tunaendelea kuwasaidia, lakini inakuwa bado ni ngumu. Kwa hiyo Baba Askofu, changamoto kubwa ambayo tunayo kwa sasa hivi ni bado hatujaweza kupata usajili kwa kutumia bima ya afya. Na tulikuwa tumeshapeleka maombi hapo kwenye mchakato, lakini nafikiria maybe kwa siku za karibuni. Lakini pia kama tutapata pia support kwa ajili ya kuweza kuharakisha jambo hili, tutashukuru sana.